Kitu ambacho watu wanatakiwa wafahamu ni kwamba kama baba yoyote yule wa kawaida tu duniani ambavyo hayuko interested na maendeleo mabovu ya mtoto wake, ndivyo ambavyo Mungu wetu wa mbinguni hayuko interested na maendeleo mabovu ya watoto wake.
Mm. Mm.
Ni kitu ambacho watoto wa Mungu wanatakiwa wakifahamu hicho. Mtoto wa Mungu yoyote asiyefahamu hilo anaweza akahisi kwamba it's okay yeye kuwa tu vyovyote vile. Anaweza akaona it's okay yeye kuwa mjinga mjinga, it's okay yeye kuwa failure. Anaweza akaona ni sawa sawa tu yeye kuwa vyovyote anavyojisikia yeye kuwa, lakini sivyo ambavyo Mungu anataka watoto wake wawe. Mungu yuko very interested kwenye maendeleo ya watoto wake ya kawaida, kwa sababu hayo ndio anayohubiri Injili.
Yes.
Injili nilisema siku ile sio maneno matupu.
Mm.
Biblia ya Paulo anasema nilipokuja kwenu sikuja katika maneno yenye ushawishi. Injili sio ushawishi.
Mm.
Injili yenye impact au injili yenye nguvu inakuwa demandable, inahitajika na watu wanaonyesha kuhitaji, watu wanaonyesha kuitaka, watu wanaonyesha kuitafuta. Kwa hiyo Mungu yuko very much interested na kile ambacho watoto wake wanakiishi, wanakipitia, wanakifanya, kwa sababu katika hivyo ndivyo tunaweza tukamfunua Mungu wetu kwa utukufu, kwa heshima, kwa uweza.
Amen. Mm. Amen.
Mungu hadhihirishwi na vitu dhaifu.
Mm-hmm.
Mungu hawi represented, hawakilishwi na vitu ambavyo ni dhaifu. Mungu kwa asili anawakilishwa na vitu ambavyo vina nguvu na vitu ambavyo vinampa yeye heshima.
Mm.
Mungu anataka watoto wake wajivunie Mungu wao. Si Mungu ni Mungu wa sifa, na kwa kuwa ni Mungu wa sifa, anaona ni fahari watoto wake wakiwa wanapendeza, wakiwa na uzima, wakiwa na afya njema.
Yes.
Hakuna mzazi ambaye yeyote yule mzazi ambaye ana akili timamu atakuwa na mtoto alafu mtoto wake awe tu kwa namna moja au nyingine hayuko sawa, afu yule mzazi naye awe sawa. Hapana. Hali ya mtoto, you see, Biblia inasema kwenye kitabu cha Hosea, I believe, anasema kama ilivyo hali ya kuhani ndivyo ilivyo hali ya watu wake.
Mm.
Kama ilivyo hali ya kuhani ndivyo ilivyo hali ya watu wake.
Mm.
Kwa maana yake nini? Kwa hiyo tunaweza kusema kama walivyo watu, hali ya watu inaonyesha hali ya Mungu wao.
Mm. Mm. Mm.
Kwa sababu Mungu yoyote atajifunua kwa vile ambavyo watu wapo. Na moja ya vitu ambavyo watu wa Mungu wanatakiwa wafahamu kwamba Mungu ana mfumo wake wa kuwafanikisha watu wake.
Mm.
Ana mfumo wake wa kuwafanikisha watu wake. Kwa hiyo tunawafundisha kwa sababu Mungu anajua ya kwamba Mungu watu wake hawawezi kutobokea upande wa pili kama hakuna namna yoyote ambayo wamesaidiwa, kwa sababu hizi ni siri ambazo zimefichwa, haziko wazi, na Mungu amezificha purposely. Biblia inasema yale mambo ambayo yalifichwa amewaficha wenye hekima, wenye ufahamu wa dunia hii, amewafunulia watoto wachanga.
Yes.
Kwa watu wanaonekana wa kawaida kabisa, watu wanaonekana hawana fahamu, watu wanaonekana ambao hawana shule zinazoeleweka. Biblia inasema Mungu hayo mambo ambayo amewaficha watu wenye hekima, kwa sababu wenye hekima wangekuwa wanayajua wangesema wameyajua kwa sababu ya hekima zao.
Mm.
Wenye ufahamu wangekuwa wanayajua wangesema wameyajua kwa sababu ya fahamu zao. Lakini Biblia inasema yale mambo ambayo watu wanayajua, watoto wa Mungu waliofunuliwa kwao, Biblia inasema yamefunuliwa kwa watoto wachanga, watu ambao hawana ufahamu ambao watu wa mashuleni wanao, watu wa degree wenye madigrii yao wanao. Maanake Mungu ana ufahamu wake ambao ni pure. Mungu ana ufahamu wake ambao ni ufahamu wake wa asili, ufahamu ulioisimamisha dunia hapo ilipo mpaka leo, ufahamu ambao umeifanya bahari isitetereke. God is stable. Kwa Mungu anataka anapokupa uchumi, anapokupa mafanikio, anapokupa kuendelea, anataka akupe kitu ambacho ni stable, akupe kitu ambacho kimekomaa. Right? Kwa sababu anajua dunia hii tuliyopo watoto wake sisi sio kwetu. Right? Ametuweka tu hapa ili tumzalie matunda. Ametuweka hapa kwa asili. Mungu ametuweka hapa kwa mkakati. Ametuweka ili ajifunue.
Na ametuweka Mungu ili kuiua miungu mingine. Labda hicho kitu watu hawajasikia.
Mm.
Lakini Mungu ametuweka kwenye uso wa nchi ili kuharibu shughuli na kazi za miungu mingine, ili kuua nguvu ya miungu mingine.
Mm. Mm.
Sasa hawezi kuua nguvu ya miungu mingine kama hajamtumia mtu. Kwa sababu access ya Mungu kuja kwenye dunia, access ya Mungu, unajua Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa vilindi vya maji. Sasa lile giza sio kwamba Mungu aliliumba, lile giza lililetwa, giza lilikuwepo pale.
Yes. Mm-hmm.
Ndio maana ilibidi Mungu aanze kulifight giza by speaking out light.
Amen.
Ilibidi aanze kulipinga giza.
Mm.
See, Biblia inasema hivi, nuru inang'aa gizani na wala giza halikuiweza. Kwa maana yake ilikuwa mashindanoni.
Mm.
Mm.
Giza lilikuwa mashindanoni. Okay?
Yes.
Giza lilikuwa mashindanoni kutafuta kutawala, kukaa, kuonekana, kudhihirika.
Mm. Mm.
Si giza ndio lilikuwa lina dominate kwenye uso wa nchi. Sasa Mungu akatengeneza mfumo tangu asili. Ndio hiyo Paulo anasema siri ambazo ziliwekwa tangu asili. Kwa Mungu alikuwa anatafuta penetration of the light. Mungu alikuwa anatafuta namna ambavyo nuru itaingia kwenye uso wa nchi.
Mm.
Amen.
Okay?
Amen.
Hii nuru ambayo leo hii tunaifurahia, hii nuru ambayo leo hii tunaishangilia, Mungu alileta yeye kwa uwezo wake, kwa neno lake. Lakini Mungu akataka aidhihirishe nuru hii, aiache kwenye uso wa nchi. Kwa hiyo nuru haiwezi kukaa tu ina hang peke yake. Lazima impate mtu ambaye tunamuita custodian au mwangalizi au wakili wa kuitunza hiyo nuru.
Okay. Mm-hmm.
Na ndipo Mungu akaanza mchakato wa kumuumba mwanadamu. Na kule kumuumba mwanadamu, nia haikuwa kumwacha mwanadamu awe mwanadamu. Nia ya Mungu ilikuwa ni kumleta Yesu Kristo kwenye uso wa ulimwengu ili yeye asababishe ulimwengu wote umrejee yeye. Biblia inasema kwa yeye Kristo ulimwengu wote unatajwa. Mungu ameviweka vitu vyote chini ya Kristo. Ameviweka vitu vyote chini ya Kristo, including mapepo chini ya Kristo, including shetani mwenyewe chini ya Kristo, including dhahabu chini ya Kristo, madini chini ya Kristo, watu chini ya Kristo, mimea, wanyama chini ya Kristo. Vyote vimewekwa chini ya utawala wa Kristo. Vyote ni mali ya Kristo, naye huvitumia hivi kwa utukufu wake. Biblia inasema hata mbaya amewekwa kwa sababu ya siku ya ubaya. Maana yake kuna mahali mbaya anatumika,
Mm.
Mhm.
yuko pale kwa ajili ya matumizi ya kudhihirisha utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mtu yote anayeonekana mbaya kwenye maisha yako sio mbaya kwa sababu shetani ndo amemweka.
Mm.
Mungu ameruhusu awepo huyo ili adhihirishe uwezo wake na nguvu yake ndani yako kupitia huyo mbaya.
Amen.
Mungu ametuwekea watu wanaotudharau, watu wanaotuchukulia poa, watu wanaotudhalilisha na kutukana, ili kupitia hao ajitukuze.
Mm. Mm.
Biblia inasema yeye amevifanya vyombo vilivyo dhaifu akavipa nguvu na utukufu, ili kuvidhaofisha au ili kuviaibisha vile vilivyo na nguvu. Maana yake viko ambavyo vina nguvu na vina nguvu mpaka Biblia inaviita vina nguvu, maana yake vina nguvu kweli, vina nguvu, lakini nguvu yake sio ya Mungu.
Yes.
Kwa Mungu anataka kuvichallenge hivi vitu, anataka kuchallenge giza kwa neno lake, kwa uwezo wake.
Mm.
Anataka kuchallenge mapepo kwa nguvu yake, kwa neno lake. Anataka kuchallenge waganga wa kienyeji, mizimu, wachawi, washirikina kwa neno lake.
Mm.
Kwa maana yake wawepo mjini watu ambao wanatumia nguvu za giza na uchawi na ushirikina. God is okay, Mungu hapati shida, hatetereki, haogopi, ila anatafuta mtu mmoja ambaye atakubali.
Yes.
Biblia inasema mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, kwa sababu mimi nawatafuta watu wa kuwapa mema.
Amen.
Amen.
Wow.
Mungu anatafuta mtu ambaye atawaonyesha wachawi na washirikina kwamba yuko Mungu kwenye uso wa nchi na anaweza kumuingiza mtu wake kwenye competition.
Amen. Mm. Mm.
Ndio maana Mungu aliruhusu baadhi ya ndoto zishuke kwenye uso wa nchi, zishuke kwa wafalme, ndoto ambazo hakuna mganga aliyeweza kuzitafsiri, ndoto ambazo hakuna mchawi aliyeweza kuzitafsiri, ndoto ambazo hakuna msoma nyota aliyeweza kuzitafsiri.
Mhm. Yes.
Kwa maana yake yako mambo, ziko idea, viko vitu, yako masoko, wako aina ya watu ambao hakuna mganga ataweza kuwahudumia, ambao hakuna mchawi ataweza kuwahudumia.
Yes. Mm. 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 Amen.
Amen.
Watahudumiwa na nani kama Mungu hatanyanyua watu wake kwenye sehemu za heshima, kwenye sehemu za mamlaka, kwenye sehemu za nguvu?
Amen. Yes.
Kwa lazima Mungu ajitengenezee kizazi ambacho atakiingiza kwenye uso wa competition, atakiingiza kwenye jamii za competition. Ndio maana mimi kwenye maisha yangu nimekataa kubaki kuwa kawaida.
Amen.
Nimekataa kubaki kuwa kawaida. Kila siku maishani mwangu, kwenye mbele ya uso wa Mungu, kwenye mapambano ya maisha yangu, ninavyomtafuta Mungu, nataka kutokezea katikati ya secular, katikati ya jamii ya kawaida, katikati ya watu wa kawaida, alafu uwadhihirishie kwamba kuna uwezo wa kuwa mlokole na bado ukafanikiwa, na kuna uwezo wa kuwa mtu ambaye umeokoka na bado ukaingia kwenye soko la watu wa kawaida na ukalikamata na ukashika na ukafanikiwa na watu wakamheshimu Mungu kwa sababu yako.
Amen. Amen. Amen.
Ndivyo Mungu anavyotaka.
Yes.
Ndivyo Mungu anavyotaka. Na kumbuka, scenario ni moja tu, au niseme principle ni moja tu, ukikubali na kutii. Mungu anawatafuta watu ambao watakubali. Mungu anatafuta watu ambao watakubali na kutii kila anachokisema. Kwa sababu kutii kila anachokisema kina demand imani. Kutii kila anachokisema kina uhitaji wa imani. Na imani ndio heshima ya Mungu. Imani ndio heshima ya Mungu. Ndoa yoyote ile unayofunga na mtu, imani ndio kila kitu kwenye hiyo ndoa.
Yes.
Ndoa ikipoteza imani hamna nguvu tena. Ndoa haina nguvu tena. Ndoa ikipoteza imani haina nguvu tena. Ninakuoa kwa sababu nakuamini. Unaolewa na mimi kwa sababu nakuamini. Unaruhusu nikuoe kwa sababu unaniamini. Right? Mahusiano ni imani. Heshima ya mahusiano yoyote iko kwenye imani. Ile level ya kuaminiana, ya kwamba nikikwambia kitu jioni nitafanya na ukaniamini, pale umenipa heshima.
Yes.
Imani ni heshima unayompa mtu. Kumwamini mtu ni kumheshimu. Kumwamini mtu ni kumpa heshima ambayo hujamuona bado, hujaona akitimiza, ila unaipa integrity yake heshima, unaupa utu wake heshima.
Mhm. Mm.
Sasa Mungu anatafuta kuaminiwa, kwa sababu mashetani yamechukua, yamepora imani za watu na watu wakaamini mashetani kuliko Mungu.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu anawatafuta watu ambao watamwamini katika yale anayosema.
Yes.
Akiwapata hao, anajidhihirisha mwenye nguvu, anajidhihirisha mwenye uwezo, anajidhihirisha mwenye mamlaka.
Amen. Amen.
Na ndio maana jana tukasema ya kwamba katika watu ambao wako mjini na wanafanya shughuli kiganga kwa kutegemea uchawi, Mungu kwenye uso wa nchi anatangaza hukumu na anatupa sisi kanuni zake.
Yes. Yes.
Anatupa sisi kanuni zake ili kwa yeye tuweze kumdhihirisha Mungu wetu. Sifa ya wokovu sio kuokoka peke yako. Sifa ya wokovu ni wewe ulioupata na kuextend kwa watu wengine.
Amen.
Sifa ya wokovu sio wewe kupokea.
Mm.
Biblia inasema ni furaha mbinguni. Kwa hiyo ili mbingu ikufurahie sio kuokoka kwako. Ili mbingu ikufurahie ni wewe utakapokuwa sababu ya mtu mwingine kuokoka.
Yes. Amen.
Leo hii nilikuwa namwambia mtu mmoja, kuna project nilikuwa naifanya tangu mwaka huu wakati unaanza. Nilikuwa napambana kutafuta namna ya kufikisha injili kwa kila namna. Biblia inasema twende tukahubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa kila kiumbe. Injili kwa kila kiumbe. Mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Yesu ndo alisema. Maana yake nia ya Yesu sio sisi tu tupokee wokovu. Kumbuka wale aliyowapa hiyo kazi ni mitume.
Yes.
Na hao watu waliwapa wakati tayari ameshabariki maisha yao. Petro alipewa kwanza samaki, alipewa hela, alipewa biashara kwanza, and then yeye ndo akasema ondoka kwangu Bwana, mimi ni mwenye dhambi. Yesu hakuangalia hata dhambi yake, hakutaka hata kuongelea dhambi yake, hakutaka hata kuongelea mambo yake ya nyuma. Nilikuwa nawaambia watu juzi kanisani Jumatano, nikawaambia kinachoua nguvu ya watoto wa Mungu ni hukumu za mioyo yao, ni guilt wanazoishi nao.
Mm. Yes. Mm.
Na Ibilisi anajua kabisa hawa watu hawawezi kuwa na ujasiri mbele za Mungu wao kama amewawekea hukumu ndani yao.
Kabisa.
Katika vitu ambavyo vinasababisha watu wengi wasiwe na ujasiri kwa Mungu ni hukumu zinazowala wao.
Mm.
Ni hukumu za mambo yao ya jana. Naomba nikwambie mtu wa Mungu, wokovu ni kama insurance, ni kama bima.
Mm. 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 Mm.
Ni bima ambayo imekatwa 2000 na miaka 2000 iliyopita.
Yes.
Ni bima ambayo imekatwa miaka 2000 iliyopita.
Mm.
Na hii bima hai expire. Ni bima isiyo expire.
Mm. Mm.
Ni bima isiyoisha. Na ni bima ambayo ina cover dhambi yako iliyopita na dhambi yako ijayo.
Amen.
Kwa hiyo Mungu anataka kuonyesha ya kwamba wewe makosa yako, jambo linalokutesa wewe ulilolifanya mwaka juzi, mwaka jana, hiyo bima imekava.
Mm-hmm. Mm. Amen.
Kama ambavyo watu wengi wanachukua makadi ya bima. Nilikuwa natoa mfano ujuzi.
Yes.
Watu wengi wanachukua kadi za bima. Ukienda hospitalini kuna magonjwa ambayo aina ya kadi au aina ya bima haisovu.
Mm. Mm. Yes.
Unaenda na ile kadi hospitalini wanakuambia hivi, ugonjwa huu bima yako haiwezi kusovu.
Yes.
Unaelewa?
Mm. Mm.
Lakini sio msalaba wa Yesu.
Mm. Mm.
Bima ya msalaba wa Yesu hakuna ugonjwa haiwezi kusovu.
Amen.
Kila ugonjwa umeingizwa ndani ya ile bima unaweza kusovika, na kila dhambi imeingizwa ndani ya ile bima inaweza kuwa covered.
Amen. Mm. Yes. Yes.
Hata dhambi inayokutafuna leo wewe, hata kitu kinachokuhukumu wewe leo, kinachokutesa leo, wacha nikutangazie tu hii kwa wepesi.
Mm. Mm. Mm.
Usilie mtu wa Mungu, usihuzunike mtu wa Mungu.
Amen.
Hicho unachofikiri kinakutesa, ambacho wewe mwenyewe umejifungia gereza, umesema ya kwamba hauwezi kutoka hapo, wacha nikwambie na nikutangazie katika jina la Yesu Kristo, bima ya Yesu Kristo aliyoikata miaka 2000 iliyopita, bima isiyoisha, ina cover na hiyo pia.
Mm. Amen. Yes. Yes. Amen.
Ugonjwa unaokutesa, maumivu yanayokutesa, hukumu inayokutesa imeshakuwa covered.
Mm. Yes. Yes.
Wewe unaumia kwa deni ambalo umeshalipiwa, unateseka kwa deni ambalo umeshalipiwa.
Mm.
Na ndio mchezo wa Ibilisi. Shetani anachokifanya, anawavalisha watoto wa Mungu nguo za kifungwa. Kwa sababu nguo, unajua kinachomtesa mfungwa sio miaka anayotumikia gerezani. Kinachomtesa mfungwa ni uniform aliyoivaa. Ndio maana cha kwanza ukiingizwa gerezani unaondolewa nguo za kiraia. Kwa nini? Wanakutocha kisaikolojia, wanakufunga kisaikolojia, wanakuonyesha kisaikolojia kwamba wewe sio raia tena.
Mm. Mm.
Wanakupa uniform za kifungwa. Mtoto, mwanafunzi yoyote anapovalishwa uniform ile ni saikolojia.
Mm. Mm.
Unapomvua mwanafunzi wa chuo uniform unampa uhuru, maana yake unamwambia wewe uko huru, unajiamulia wewe uingie darasani au usiingie darasani.
Yes.
Lakini ukimpa mwanafunzi uniform unamwambia wewe uko ndani chini ya uangalizi, utavaa uniform.
Chini ya uangalizi. Yes.
Lile neno lenyewe inaitwa uniform, maana yake kuna utaratibu utafuata.
Amen. Amen. Mm. Mm.
Kwa hiyo unapompa mfungwa uniform, unamwambia mfungwa, huu ndio utaratibu wako, haya ndio maisha yako, hivi ndivyo utakavyoishi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo kinachomtesa mfungwa kule gerezani sio miaka anayotumikia, kinachomtesa mfungwa ni ile vazi alilolivaa, ni ile uniform alivaa.
Amen.
Na ndio maana cha kwanza kabisa mtu akitoka gerezani, cha kwanza anachobadilisha sio akili, sio chakula, cha kwanza mavazi aliyovaa.
Yes.
Kwa sababu ugali anaweza akaukuta ule ule nyumbani kwake ambao alikuwa anakula gerezani. Probably chakula cha gerezani ni kizuri kuliko cha nyumbani kwake. Anapolala gerezani inawezekana ni kuzuri kuliko anapolala nyumbani kwake, lakini kinachomtesa ni zile nguo.
Amen.
Zile nguo.
Amen.
Ndicho ambacho shetani amekifanya kwa watoto wa Mungu wengi. Amewavalisha mavazi ya utumwa, amewavalisha mavazi ya umaskini. Kwa hiyo watu wanajiona it's okay, mimi ndio niko hivi, it's okay, mimi ndio niko hivi. Na ni kwa sababu ya maisha walioishi nyuma. Mtu mwingine anaona kwa sababu labda nilifanya dhambi miaka fulani, kwa sababu hiyo ni sawa tu mimi kuwa maskini, basi itakuwa kiwango changu cha uchumi kinatakiwa tu kiwe hivi, labda niko chini ya laana.
Mm. Mm. Yes.
Mtu wa Mungu, umevishwa vazi ambalo sio la kwako. Leo hii tunalichana hilo vazi kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Nia ya Mungu atuvue hayo mavazi ya kitumwa na atuweke sisi huru.
Amen.
Ndio nia ya Mungu, atuvue sisi mavazi ya kitumwa, atuweke sisi huru.
Amen. Mm.
Mungu alipompa Petro samaki,
Yes.
kwanza kabisa alimuondolea saikolojia.
Mm. Amen.
Anamwambia Yesu, anamwambia, anakutana na Petro kwa mara ya kwanza, anamwambia tweka mpaka kilindini, tweka mpaka kilindini.
Mm. Mm.
Petro anaanza kuelezea historia yake. Kwa nini? Kwa sababu kila mtu anateswa na historia yake. Kwa sababu ulifeli biashara ya jana, hauna ujasiri wa kuanza biashara nyingine leo.
Amen. Mm.
Kwa sababu ulifeli mambo ya jana, hauna ujasiri wa kuanza kitu kingine leo.
Yes. Yes.
Kwa sababu juzi na jana kuna mtu alikuchumbia akakuacha, akakuharibia mambo yako, hauna ujasiri wa kuwa na mahusiano mengine leo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo watu wote daima wanateswa na experience yao ya jana. Yesu hayuko hivyo. Alipokutana na Petro hakumuuliza jana mlivua?
Mm.
Hakumuuliza. Hakumuuliza kwa sababu Yesu analijua docho jipya. Marabashi agada.
Yes.
Yesu analijua docho jipya ambalo hakuna mtu mwingine anayelijua. Yesu, narudia tena, Yesu analijua docho jipya ambalo hakuna mtu mwingine analijua.
Mm. Amen.
Yesu anajua biashara mpya ambayo hakuna mtu mwingine anajua.
Yes. Yes. Amen.
Yesu analijua soko jipya ambalo hujawahi kuligusa bado.
Yes. Mm. Mm. Mm.
Yesu anajua kilindi kipya chenye samaki ambacho hujaingia bado.
Mm. Amen. Amen.
Unaona?
Huu ni mstari ambao nimeanza kuhubiri tangu wiki iliyopita.
Mm.
Actually tangu mwezi huu naanza nahubiri mstari huu mmoja.
Yes. Yes.
Yesu anajua engo ambayo wewe hujaingia bado, ambayo huko nako ana watu, huko nako ana watu, huko nako ana wateja.
Mm.
Mahali fulani Paulo alienda kuhubiri. Alipofika Paulo kuhubiri, akawa anateseka, alikuwa amefungwa, amechukuliwa kama mfungwa kwenye mji mmoja.
Mm.
Biblia inasema alipofika akapelekwa mbele ya Kaisari, akapigwa na vibao, akaambiwa ataenda kusimamishwa mbele ya mfalme ajieleze. Roho Mtakatifu akamtokea usiku. Paulo akatokewa na malaika. Malaika akamwambia, usiogope Paulo, ninao watu wengi kwenye mji huu. Ninao watu wengi kwenye mji huu. Ninao watu wengi kwenye mji huu. Maana yake nini?
Amen.
Mungu anampa Paulo confidence. Anampa Paulo ujasiri ya kwamba do not fear. Usiogope, ninao watu wengi kwenye mji huu. Tafsiri yake unaijua?
Amen. Mm.
Maana yake ni kwamba hata ukiona John na James na Jemina na Alifa na Asumani na
Mm. Mm. Mm.
yoyote amekuchukulia wateja wako, Mungu analo neno juu yako.
Mm.
Anao watu wengi kwenye mji huo.
Amen.
Anao wateja wengi kwenye mji huu.
Amen.
Anao wateja wengi kwenye maisha haya.
Mm. Mm. Kabisa.
This is how we do.
Mm.
Na hivi ndivyo Mungu alivyo. Na hivi Mungu ndivyo anafanya mambo yake. Na hivi ndivyo Mungu ambavyo angetamani kufanya mambo yake kila siku.
Amen.
Kuonyesha watoto wake kwamba anaweza kufanya zaidi ya uwezo wao. Biblia inasema atukuzwe Mungu. Waefeso 3:20 pale anasema atukuzwe Mungu awezae kutenda mambo makubwa.
Mm. Mm.
Mambo makubwa. Sio awezaye kuhubiri mahubiri makubwa. Mungu anaweza kutenda mambo makubwa kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako, kwenye
Yes.
Mm.
kazi yako.
Mm.
Anaweza kutenda mambo makubwa kuliko yale tuyaombayo
Yes. Ombayo.
na tuyawazayo.
Watu wazayo.
Yani unayoyawaza, idea zako unazoziwaza, kujenga mansion, sijui kufanya kitu gani, hiyo unayoiwaza, Biblia inasema Mungu anaweza kufanya makubwa
Wow.
kwa kadri ya nguvu. Lile neno nguvu pale nilikuwa naitafakari leo, Roho Mtakatifu akaniambia lile neno nguvu pale, wengi wanadhania ni nguvu ya Roho Mtakatifu. Lile neno nguvu pale sio nguvu ya Roho Mtakatifu. Anaposema kwa kadri ya nguvu, hazungumzii ya Roho Mtakatifu.
Okay. Tufunulie.
Hey, hazungumzii nguvu ya Roho Mtakatifu pale.
Mm.
Anasema, anaposema kwa kadri ya nguvu, lile neno nguvu maana yake drive, inner drive, inner drive.
Okay.
Anaposema kwa kadri ya nguvu maana yake kwa kadri ya drive iliyoko ndani yako.
Amen.
So God will do to the extent of your drive what drives you inside.
Drive. Wow.
Mata haya kabas.
Mhm.
Roho Mtakatifu ananifunulia leo mchana wakati naomba.
Mm.
Ananiambia hili andiko mnalisoma vibaya. Hili andiko sio kwa kadri ya nguvu ya Roho Mtakatifu.
Mm.
No. Pale andiko sio dunamis. No, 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 no. Anasema kwa kadri ya nguvu, nguvu nyingine. Anazungumzia drive, motive, energy, force, violence.
Mm.
Kwa anaposema kwa kadri ya nguvu, anazungumzia kwa kadri ya drive, kwa kadri ya desire yako, kwa kadri ya matamanio yako.
Mm. Desire yako. Yes, yes. Mm. Mm.
Atukuzwe Mungu awezaye kutenda mambo makubwa kuliko yale tuyawazayo na tuyaombayo, kwa kadri ya drive, kwa kadri ya motive,
Mm. Yes. Sa na tuyaombayo. Ndio.
Yes.
kwa kadri ya motivation, kwa
Wow. Wow.
Mm.
kadri ya energy, kwa kadri ya force.
Nini?
Nguvu inayozungumzwa hapo ni ile anayozitumia kwenye ufalme wa Mungu na teko na wenye nguvu.
Mm.
Okay.
Na wenye nguvu ndio watakaoteka. Kwa hiyo anaposema wenye nguvu ndio watakaoteka, hazungumzii wenye nguvu ya Roho Mtakatifu, anazungumzia wenye drive.
Mm. Mm. Roho Mtakatifu. Yes. Drive.
Wow.
Ndio maana anasema hivi, the kingdom of God suffers violence and the violent, hajasema in the spirit field, anasema the violent shall take it by force, not by the power of the Holy Spirit, by force.
Yes. Yes.
How much are you desiring to succeed?
Amen. Wow.
Kwa kiwango gani unatamani kufanikiwa?
Mm.
Kwa kiwango gani? Hicho kiwango kinachokufanya utamani kufanikiwa, hicho ndio kitakufanya utafute aina fulani ya mchungaji.
Yes.
Hicho ndio kitakufanya ufunge aina fulani ya maombi. Hicho ndio kitakufanya utafute sasa nguvu ya Mungu. Hicho ndio kitakufanya ukomae. Hicho ndio kitakufanya ulitafute neno la Mungu.
Amen.
Hicho ndio kitakufanya utoe sadaka.
Mm.
Hicho ndio kitakufanya ukimbizane huku na huku. Ndio kitakuwa kinakuamsha asubuhi.
Yes.
Drive.
Drive. Wow.
Inner power. This was for me. Hii ilikuwa ni ujumbe wangu tu kwa Roho Mtakatifu.
Ananiambia Tony, you want to succeed.
Thank you.
Una uhakika unataka kuokoa watu maelfu kwenye uso wa nchi.
Mm.
How much do you desire?
Mm-hmm.
Atukuzwe Mungu.
Mm.
Kalabahaya tara.
Yes.
Atukuzwe Mungu awezaye kutenda mambo makubwa.
Yes. Mm. Yes.
Uko kwenye taaluma fulani, do you want to do how much?
Mm. Mm.
Hiyo hapo ukishafikia kwenye hiyo level, ukishafikia kwenye hiyo level, hauko tena kwenye level ya vikundi.
Mm. Mm. Ndio baba.
Mm.
Mm.
Hauoperate tena maisha yako kufuatana na washikaji, sijui
Mm.
Mm.
marafiki, sijui mashosti, sijui jirani zangu, sijui hao wanaabudu dini moja nao, sijui huyu unajua nimemzoea ni Mpentekoste mwenzangu. Never. Ukishafikia hiyo level, you look upon yourself. Drive itendayo kazi, itendayo kazi kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yenu. Maana yake kila mtu personally kwa nguvu yake.
Mm.
Kwa maana yake Mungu hawezi kufanya zaidi ya drive iliyoko ndani yako. Mungu anao uwezo ndio, anayo nguvu ndio. Anamwambia Petro, tweka paka kilindini.
Yes.
Petro anamwambia hivi, tumevua samaki usiku kucha hatujapata kitu. Hatujapata kitu. Lakini Petro angalia, angeweza kusema hivi, Bwana hatuendi, kwa
Mhm.
Yes.
sababu Yesu hakuwa anamlazimisha.
Mm.
Ndio.
Mm.
Ila drive inamwambia kwa neno lako.
Mm.
That was a drive. Mimi bado nina hamu ya kuvua samaki. Ni kweli jana nimekosa, kwa natafuta tu mbinu.
Ni kweli.
Kama unaijua docho naenda tena.
Ah.
Ndio.
Kumbuka anaosha nyavu, ameshakata tamaa, lakini he still have drive.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Ah.
Mm.
Amen.
He still have drive.
Yes.
Angalia walokole wanavyokata tamaa leo kizembe. Angalia walokole wanavyoanguka leo kizembe.
Yes.
Angalia walokole amepigwa mara moja tu kalala chini. Mtu wa Mungu, nyanyuka tena.
Amen.
Amen.
Nyanyuka tena. There is a drive in you.
Yes. Amen.
There must be a drive in you
Yes.
Amen.
ambayo inakwambia hii niliyoanguka sio mimi.
Mm-hmm. Amen.
Huyu sio mimi. Hii sio asili yangu.
Yes.
Hii sio asili yangu. This is not me.
Mm-hmm.
Ndio maana anasema hivi, ukiwa na uhakika unataka kufanikiwa,
Mm-hmm.
Mm.
narudia, utatafuta hata mwalimu sahihi, utatafuta mchungaji sahihi, utatafuta mtume sahihi, utatafuta mtu wa Mungu sahihi wa kukwambia vya kukwambia, kwa sababu you have a drive.
Yes. Yes. Mm.
Petro anasema kwa neno lako. Maana yake natafuta mimi shule, natafuta neno la kunitoa, ndio
Mm.
Amen.
ninalotafuta.
Yes.
Kama unasema unajua samaki walipo, mimi nimefanya kazi ya kuchosha
Yes. Yes. Mm.
Yes.
usiku kucha, nimefanya kazi ya kuchosha ila sijachoka.
Mm-hmm.
Mm.
Sijui umeelewa ninachokisema?
Wow.
Amen.
Nimefanya kazi ya kuchosha usiku kucha ila mimi mwenyewe sijachoka.
Kuchosha, ndio.
Sijachoka.
Wow.
Natafuta neno tu.
Sijachoka kutafuta.
Natafuta neno. Nimefanya kazi ya kuchosha ila sijachoka kutafuta. Pastor Tony, kama unalo hilo neno nipe.
Mm. Hmm.
Pastor Tony anakuambia tweka paka kilindini, twende tena.
Mm.
Wewe subiri tu mtu wa Mungu.
Amen.
Alhamisi ijayo, Alhamisi ya wiki ijayo pale Morogoro, usikose.
Yes. Mm.
Tutakuwa tukiutabiria mwezi.
Yes.
Nimekwambia nabii wa kwanza wa maisha yako. Unasikia Petro hapo?
Mm.
Yesu ndio anajua samaki walipo.
Mm.
Ila mwenye maamuzi ni nani?
Petro.
Yes.
Petro, sio Yesu.
Ah.
Yesu ndio ana samaki, lakini mwenye maamuzi nani?
Petro. Mm. Mm. Mm.
Watu wana njaa, wamekaa nyikani siku tatu, hawajala.
Mm.
Yesu anasema wapeni nyinyi chakula. Wanasema Bwana hatuna kitu. Wangeishia hapo.
Mm.
Wangeishia hapo. Na Yesu naye angenyamaza.
Mm-hmm.
Lakini wakamwambia hivi, hatuna kitu ila tuna mikate mitano na samaki wawili.
Ila.
Kama unaweza kufanya chochote na hii mikate mitano, twende kazi.
Fine. Yes.
Drive.
Mm.
Manake Yesu, sina mtaji wa milioni 10 ila nina hela 200.
Mm-hmm.
Kama unaweza kufanya chochote na hela 200, let's do it.
Wow.
Amen.
Let's do it.
Mm.
Pastor Tony, mimi sio mlokole kiivo, ila nina kaimani kadogo. Kama unaweza kufanya kazi nako, nakuja chechi.
Mm. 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 Mm.
Nakuja kanisani na kutafuta uliko, tutoane.
Mm.
Mm. Mm-hmm.
Ah.
Amen.
Sina kitu chochote, bali nilicho nacho ndicho nikupacho. Petro anasema sina fedha wala dhahabu, ila nilicho nacho ndicho nikupacho.
Wala dhahabu.
Mungu hatumii zaidi ya kile ulicho nacho. God will never ask you above what you have. God will never ask you what you don't have. Mungu hawezi kukuomba ambacho hauna, hawezi. Ukiona hata Mungu anakuambia hivi, nataka unipe sadaka, ujue anajua unayo. Ndio maana anawaambia wale watu hivi, yule ambaye anacho ataongezewa. Kwa siku zote Mungu anamuongezaga aliye nacho.
Ndio.
Na yule ambaye hana, hata kila alicho nacho atanyang'anywa.
Aliye nacho.
Maana duniani hakuna ambaye hana.
Mm-hmm.
Yesu alikuwa na watu 5,000 na amewapa wanafunzi wake assignment ya kuwalisha watu 5,000.
Mm.
Biblia inasema wale watu wanasema hivi, hatuna kitu. Ndio jibu lao la kwanza.
Mm.
Alafu akaongezea, ila tuna mikate 5 na samaki wawili.
Ila.
Kama unaweza kufanya nayo chochote, bring it here. Mtu wa Mungu, inawezekana una milioni 10, ila una 15,000, Yesu anaweza kufanya nayo kitu hiyo.
Mm. Mm.
Yesu anaweza kufanya nayo kitu hiyo.
Yes.
Unahitaji tu mtumishi wa Mungu mwenye neno la Mungu abariki hiyo 15,000.
Yes. Mm.
Aibariki, kwa sababu Yesu alipopewa ile mikate mitano na samaki wawili, sio kwamba alikula.
Mm.
Kwa ile mikate mitano na samaki wawili haikuwa sadaka. Mimi sihitaji unipe sadaka yako, mimi nahitaji nikubariki. Mimi nahitaji imani yako tu. Nikikubariki, ukifanikiwa ndio unanitafuta unanipa sadaka.
Amen.
Kwa sababu Yesu aliwabariki wale wanafunzi mpaka wakaokota vikapu vingine 12 vya ziada kutoka kwenye mikate mitano na samaki wawili.
Mm. 12. Yes.
Wow.
Na hayo ndio maneno ambayo tumeshindwa kuambia watu wa Mungu. Ndio maana mganga ana uwezo wa kumwambia mtu hivi, wewe usinipe hela leo, mimi nakupa kitu wewe. Nenda katindue huko.
Nenda. Mm.
Ukifanikiwa ndo unanitafuta.
Mm. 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 Mm.
Na mimi nakuja na style hiyo hiyo, mtu wa Mungu. Usinipe sadaka yako yoyote. Njoo mimi nikupe neno. Ukienda ukatindua, ukirudi utaniambia pastor, nimerudi na ushuhuda wangu, kapu langu la sadaka ili hapa, chukua. Because I'm so sure mimi huyu Yesu sijamhubiri jana.
Yes.
Huyu Yesu nimemhakikisha kwenye maisha yangu.
Amen.
Nimemuona ni dhahiri. Huu wimbo naimba, Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti, Yesu, Yesu yu thamani, ahadi zake kwe.
Naamini nimemwona thabiti Yesu yu thamani, ahadi zake kweli.
Kwangu mimi sio maneno matupu. I have tested him. Yohana anasema hivi, lile hatujawaletea nyinyi mahubiri hadithi za wazee. We have not followed the divine.
Yes.
Ai. We have not followed the device old fables. Hatujafuata sisi hadithi za wazee, bali tumefuata neno. Anasema hili neno is a sure word of prophecy. Ni neno la uhakika la unabii. Likitolewa linafanya kazi. Mtu wa Mungu, neno la mtumishi wa Mungu kwenye kinywa cha mtu anayemtafuta Mungu lina balaa kuliko balaa la mganga.
Mm.
Lina balaa kuliko balaa la mganga. Na mimi nasema katika jina la Yesu Kristo, kama yuko mtu yeyote anatumia ushirikina mjini na anasumbua biashara yako, anausumbua mji huu, kwa mamlaka ya jina la Yesu,
Amen. Yes. Yes. Mm.
Yes.
kwa mamlaka ya kiti cha enzi chenye mji huu,
Yes.
Amen.
katika jina la Yesu, yoyote aliye na mamlaka juu ya mji, juu ya nchi, juu ya mkoa, kwa jina la Yesu Kristo, yeye aliyepindua mamlaka za mfalme wa Uajemi yupo hai hata sasa.
Yes. Mm. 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 Amen.
Anapindua mamlaka za wafalme wa Morogoro, anapindua mamlaka za wakuu wa nchi, anapindua mamlaka za wakuu wa miji katika jina la Yesu Kristo.
Amen. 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 Amen.
Falme na mamlaka, tumepewa mamlaka juu yake.
Yes.
Tukiangusha kila ngome katika jina la Yesu Kristo, tunaziteka nyara zipate kumtii Kristo.
Ngome.
Amen.
Biashara yako itafanikiwa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
So Yesu Kristo alipompa Petro samaki, ajenda yake haikuwa kumtajirisha tu.
Mm.
Ajenda ya Mungu sio kufanya tu wewe na hela utembelee magari mazuri mjini.
Yes, yes.
Ana ajenda kubwa zaidi ya hiyo.
Mm.
Ana ajenda kubwa zaidi ya hiyo. Nia ya Mungu uwe chambo yake ya kuwavuta wengine kwake.
Amen. Amen. Yes.
Uwe chambo yake ya kuwavuta wengine kwake.
Yes. Yes. Mm.
Nimekusudia mimi. Nimekusudia.
Mm.
You see, mimi mtu wa Mungu nikwambie ukweli. Ninao wazee wangu hapa mjini wanani challenge sana. Wanani challenge sana. Wa kwanza alikuwa marehemu Mzee Rioba. Anani challenge sana. The way anafanya mambo yake.
Mm.
Mtu mwingine Bishop Mtoka Mbali.
Mm.
Anani challenge sana. Sana. Adventures wanazozifanya, move wanazochukua kwa ajili tu ya ufalme.
Mm. Mm. Yes.
They command attention of the secular. Wana command attention of the secular. Watu wa duniani wasio na Mungu akiwaona wazee wakiwasikiliza, they say, yeah, we can listen to this guy.
Mm.
Tunaweza tukamsikiliza huyu mtu. Sisi hao ndo wazee wetu tumewafuata. Halafu sisi tunapokea vijiti vyao, tunapaswa kuwa mara mbili bora zaidi yao.
Yes. Mm.
Hao ndo wazee wetu tunaoamini injili zao, tuliowafuata.
Mm.
Angalia maono walionao, angalia vitu wanavyo accomplish.
Mm.
Halafu leo sisi tuje tufanye vitu vya kizembezembe tu. Ni aibu kwa ufalme.
Yes, yes.
Tunawavua nguo wazee wetu.
Mm. Mm. Mm.
Kuwavua nguo wazee sio lazima tuwatukane kwa maneno, ni kwa kuishi chini ya kiwango cha imani wanayotupa.
Mm.
Nilimwambia Mungu mwaka huu unapoingia, Ni mwaka wa kumanifest.
Mm. Amen.
Lazima tuhubiri injili kwa namna yote.
Yes.
Biblia inasema tutafuata injili kwa kila kiumbe.
Kiumbe.
Tuhubiri injili kwa kila kiumbe. Kwa nikaanza kutafuta mimi mifumo ya kuhubiri injili kwa kila kiumbe.
Mm.
Yes.
Unapoona tunahubiri hapa redioni kila siku, kila unaposikia sauti yetu nasikika, 150,000 imeondoka.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Unafikiri ili haya mawimbi yaruke, hivi vitu vihubiriwe, 150,000 every day.
Mm. Yes. Mm.
Every day. Injili ya namna hiyo haihubiriwi na maskini.
Mm. Kweli.
Nakwambia mimi wala siogopi kukwambia.
Ni kweli.
Mm. Mm.
Ni kweli kabisa.
Sikwambii uongo.
Mm.
Kama uamini njoo redioni uliza Pastor Tony analipa shilingi ngapi hapa, njoo uulize.
Mm. Mm.
Na kama niwahi kutembeza fomu ya mchango mahali popote, hata kanisani kwangu niliacha kuambia watu wanipe mchango wa redioni.
Mm. Ndio. Mm.
Injili ya namna hiyo hubiriwi kimaskini.
Mm.
Ili watu wafikiwe na Yesu, lazima watu wa Mungu wawe na hela.
Mm.
Ili injili zihubiriwe kwa heshima.
Mm.
Yes.
La sivyo kuna milango hatuwezi kugonga.
Yes.
Mm. Mm.
Hatuwezi kugonga.
Mm.
Mm.
Kuna mahali Biblia zetu hazitaingia.
Mm.
Mm.
Kuna mahali imani zetu hazitaingia, na tukiendelea kuzembea kidogo kidogo Ukristo unakufa.
Mm. Mm.
Kwa nini? Kwa sababu injili haina nguvu.
Mm.
Na nguvu, watu wa Mungu, sio maombi peke yake.
Mm.
Watu wafanikiwe.
Yes.
Biblia inasema kwa kufanikiwa miji ya Mungu inajengwa.
Yes.
Mm.
Ihubiri injili kwa please read that verse.
Yes. Marko sura 16 mstari wa 15.
Marko sura ya 16 mstari wa 15.
Sura 16 mstari wa 15.
Marko sura ya 16 mstari wa 15. Sikiliza anachokisema.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote.
Akawaambia wale aliowapaga samaki kule,
Yes.
Mm.
wale aliowafanikisha,
Mm. Yes.
Mm.
wale aliowapa hela.
Mm.
Sijui umeelewa?
Mm.
Baada ya kupata hela ulali, baada ya kupata hela uli,
Mm. Ndio.
Yes.
Mm.
Mm.
baada ya kupata hela ubweteki, baada ya kujenga hilo gorofa lako, baada ya
Mm.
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 kujenga hiyo nyumba
Mm.
Mm.
ubweteki. Useme hivi nishajenga nyumba. Ndio yule mpumbavu alisema kwenye Biblia,
Mm.
Yes.
alisema hivi, sasa nafsi yangu, kwa
Mm. Mm. Mm.
Mm.
sababu ghala zangu zimeshajaa, benki yangu ina hela, sasa nafsi yangu kula, unywe, ufurahi.
Mm.
Yesu akasema kama akili yako ndio hiyo, mpumbavu wewe, leo hii wanaitaka roho yako.
Mm. Mhm. Na roho yako.
Manake mtu asiye na mission kwenye uso wa nchi, roho yake inatafutwa.
Mm. Mm. Yes.
Mtu ambaye hana ajenda kwenye uso wa nchi ya injili, uso wake unatafutwa, nafsi yake inatafutwa.
Yes. Mm. Mm.
Kwa hautafuti hela, mtu wa Mungu, ili tu ujenge nyumba ulale.
Mm. Mm.
Ukimaliza kujenga nyumba yako, kinachofuata tafuta hela ya injili.
Injili. Wow.
Amen.
Ukishapata ada ya watoto wako, tafuta hela ya injili.
Mm.
Yes.
Amen.
Sio lazima unipe mimi, basi kampe mchungaji wako naye muamini huko.
Mm.
Tafuta mtu yeyote anahubiri injili ya kweli, msapoti.
Mm.
Ukisema tunatafuta hela kwa ajili ya watoto wako wale, anasema mpumbavu wewe. Hayo magari uliyoweka kwenye yadi yako ndio hayo hayo yatanyonga watoto wako.
Mm. Yep.
Hayo hayo watoto wako wataendea nayo club.
Mm. Mhm.
Umenunua baba magari mlokole, umepaki magari pale nyumbani, yamekaa tu pale. Achilia moja lihubiri injili. Uza moja milioni 60, milioni 40, milioni 20, chukua hiyo hela peleka kwenye injili.
Injili.
Wewe unafanya nini na hela yako?
Mhm.
Nitakwambia mimi nafanya nini na hela yangu.
Ndio.
Hapo amesema akawaambiaje?
Akamwambia, endeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila
Akawaambia enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila
yes. Kiumbe.
Kiumbe.
mtu wa Mungu. Mimi naweka kila siku iendayo kwa Mungu 150,000 hapa mezani.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo sijakuomba.
Mm.
Mm.
Hiyo niliweka mimi kwa mapenzi yangu mwenyewe, kwa kumpenda tu Mungu.
Mm. Mm.
Na Biblia inasema wazi, Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao.
Yes. Na wale wa
Mungu hafanyi kazi na waombaji, anafanya kazi na wampendao. Unaanza kumpenda kwanza ndio unakuwa muombaji. Hafanyi kazi na waombaji, anafanya kazi na wampendao.
Mm.
Yes.
Kwa hata hayo maombi, kama unaomba kwa sababu tu unataka, love should be the drive.
Yes. Mhm.
Mm. Mm.
Mhm.
Anafanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema.
Mhm. Mm.
Kama unatafuta mema kwenye afya, swali ni hili, unampenda?
Mm.
Mhm.
Na kama unampenda, anafanya na wewe kazi.
Mm.
Haya, wewe unafanya kazi na Mungu ipi?
Mm.
Si unasema unampenda Mungu?
Ndio.
Watu wanasema, "Bwana," ukiwakuta unaimba nyimbo zako, "Bwana mimi nakupenda, nakupenda, nakupenda." Umwambie hivi wewe kila siku mume wako anakuambia hivi, nakupenda, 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 nakupenda. Na unamwambia baby, naomba hela ya chakula, hatujala chakula hapa, yaani mke wangu mimi nakupenda. Hii upendo unaonyeshwa kwa vitendo.
Mm.
Mm. Mm.
Upendo ni majukumu.
Mm.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa.
Akamtoa.
Kama unampenda utatoa. Kama unampenda utajukumika.
Mm. Mm.
Sasa kumpenda, anasema hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia Mema.
Mema.
Haya, wewe unampenda Mungu, umefanya naye kazi gani?
Mhm.
Umefanya naye kazi gani?
Mm.
Kwa tunapoambia watu wa Mungu mtafute hela ni kwa sababu watu
Mm.